Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Kikuyu. Tunapozungumza sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya zaidi huko Kikuyu, mtazamaji wangu. Watu ambao wanaendesha magari wanasimamishwa na goons, unaombwa pesa mtazamaji wangu, na usipotoa pesa basi mambo yanaweza yakaharibika upande wako. Nataka kwanza nikuoneshe tu current situation vile mambo yanaendelea, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza tazama hii video.
Nimepatia bro pale nyuma. Nimepatia bro wako huko nyuma bro. Sina kitu saa hii.
Hauna kichele hapo?
Sina kichele bro.
Fungua basi.
Sina kitu.
Hauna?
Sina kabisa. Aje bro. Azi nimebaia bro huko nyuma. Sawa.
Na utulie.
Sawa bro. Niko bie. Niko bro, niko bie bro.
So mtazamaji, hiyo ni video kutoka kwa Citizen ama runinga ya Citizen TV ambayo inaonyesha vile goons wamekuwa wengi kwa barabara, ambao mtazamaji wangu wanaomba watu wa gari pesa, uweze kutoa pesa ili uruhusiwe kuweza kupita mtazamaji wangu. So inamaanisha kwamba hiyo imekuwa ni goon zone mtazamaji wangu upande wa Kikuyu. Bado hata Gachagua hajaweza kufika. Lakini mtazamaji wangu, naambiwa kwamba mtazamaji wangu watu wameanza kukusanyika, lakini mtazamaji wangu watu wengi ni goons mtazamaji wangu. Inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua alikuwa na habari akiambia William Ruto kwamba Kimani Ichung'wah ana mpango wa kuleta goons. Inamaanisha kwamba ama inaonekana kwamba alikuwa na habari kamili kwamba lazima goons watakuwa.
There is no violence witnessed, there is no disruption, there is no destruction of property, and that is the back and forth that we have seen and we have witnessed. So there is a tension here, it is palpable, but as at now you can see the crowds from the DCP party wearing the all green capes and the jackets, reflector jackets gathered here. So we expect that the rally will go on. Earlier we were at the police station here in Kikuyu, where we saw the police getting ready to man different stops, and we expect that the rally will happen here in Kikuyu town, but the disruptions were witnessed even in the periphery, and that is what the police were doing. They were going to bolster security around the town just to ensure that it is fortified and also ensure that people who are coming from outside trying to disrupt this rally are not get into Kikuyu town. So that is the situation. They say that they have been able to handle the situation from what was witnessed earlier in the day, but we have done a quick Round around the town, Orandi, and we have witnessed that some shops have been closed, a business largely disrupted here, and we have seen a number of business people manning their own shops out there, just standing vigil and ensuring that their businesses are protected. So that is a quick picture of what Kikuyu town looks like. Of course, we expect political statements to be made later on in this particular rally. We expect leaders from the United Opposition, and of course, they have been on a salvo, particularly attacking the Member of Parliament for Kikuyu, Kimani Ichung'wah, as well as saying that the government of the day should pay attention to what Kenyans are saying. This is what has been the momentum in the whole political space, and of course we expect nothing less from here.
Mtazamaji, wacha tuangalie vile mambo yatakavyokuwa. Rigathi Gachagua akifika pale itakuwa namna gani, lakini pia naambiwa kwamba hao goons wanangojewa sana na wachunge sana, kwa sababu pia watu wanajua kwamba goons wametumwa na hivyo pia mambo yao yanaweza ikaharibika. Kwa hivyo ni vizuri tu kama wewe ni kijana ambaye unatumika kupewa 2000, 1000 ili kuhakikisha kwamba umeenda kukoroga mkutano wa kisiasa, ujiulize kwanza kabla hujaenda kufanya hiyo mambo kama utarudi salama ama utarudi salama. Afadhali kuchukue pesa kwa sababu unajua pesa iko na shida. Ukiambiwa na kiongozi kwamba mchukue pesa alafu mkalete vurugu pale, wewe chukua pesa na ukae nyumbani. 1000, 2000, alafu uende kwa mkutano kama hiyo, uende ugeukiwa na wale supporters wa Rigathi Gachagua, upigwe, uumizwe kwa sababu ya 2000 ama kwa sababu ya 1000. Nadhani kwamba njia nzuri ni kuchukua hiyo pesa, lakini usiende kwa hiyo maandamano ama usiende kwa hiyo furugu, kwa sababu mwisho wa siku hiyo ni pesa yako ambayo inatumika vibaya. So hata ukikula hakuna mtu anaweza kurudi kukudai kwamba nilikupea 1000 ukuje ulete shida, nilikupea 1000 ukapiga watu na mbona hukuenda kupiga watu. Hakuna mtu anaweza akakwambia hivyo. So the best thing ni kufanya ni kuchukua hiyo pesa ukule na usiende kwa mambo kama hayo, kwa sababu hapo hakuna yule mtu ambaye anaweza akajua kwamba atarudi salama ama atarudi salama, kwa sababu unajua mwisho wa siku Rigathi Gachagua ako na wafuasi wengi Kikuyu, na hao goons ni wachache sana kuliko wale watu ambao wanamsikiza Rigathi Gachagua pale. Kwa hivyo hao watu wakiamua kugeukia hao goons, hao goons wanaweza akaumizwa tena zaidi, wanaweza wakauawa wengine, na itakuwa umeumizwa ama umeuawa kwa sababu ya 2000, 1500 ambayo umepewa na kiongozi ambaye yeye ako kwa nyumba akiangalia tu kwa runinga vile mambo yanachemka, na yeye mtoto wake wala hayuko kwa hiyo shughuli, lakini wewe unatumika vibaya. So nadhani kwamba vijana wanafaa kuchunga sana kuweza kutumika na politicians, kuweza kuumizana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya 1000, 2000, na badala yake, mtazamaji wangu, ni vizuri tena zaidi kuchukua hiyo pesa na kukula, lakini kukataa kufanya hiyo kazi ambayo umepewa ya kuweza kufanya hivyo. So sijui una maoni gani, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, nakuomba usiende mbali kwa sasa. Bye bye.